Haya, shukrani. Nangura mu Kirundi.
Anaanza kwa Kirundi kidogo kwa ufupi kwa ajili ya press yetu ambayo naam.
Okay, murakoze cyane kumpa n'umwanya wo kuvuga kugira ndababwire ingene twiteguye. Nibaza ko twiteguye neza cyane. Tubanje gushimira kwanza Tanzania ingene yatwakiriye. Batwakiriye neza cyane, turashima rwose kuva tukiza gukina urukino rwa gicuti na Mwanza, batwakiriye neza gushika dushike ngaha Dar es Salaam, nukuri turashima. Twiteguye neza, abakinyi bose bameze neza, twiteguye urukino ejo kurutsinda, urukino rwa Yanga, twaje twiteguye ata bwoba, tumeze neza cyane. Swahili. Haya, nashukuru kwanza kunipa na neno. Nashukuru kwa jinsi Tanzania wametupokea. Tunashukuru sana tangu Mwanza wamepokea vizuri kwa machi ya kirafiki. Na gisi tumefika Tanzania, Dar es Salaam na penyewe wametupokea vizuri sana. Tunamshukuru sana viongozi wa Tanzania. Na tunajiandaa vizuri sana kwa machi ya kesho, mechi yenye tunategemea kama tutapata ushindi. Haya, asanteni.
Mimi naitwa Hebron Python kutoka Maximum TV. Kocha, unacheza mchezo wa nyumbani kikanuni, lakini kimazingira hauko nyumbani. Imekupa wakati mgumu kwenye maandalizi ya kikosi chako kuelekea mchezo husika kama timu mwenyeji?
Sikuelewa vizuri eti.
Unacheza mchezo wa nyumbani kikanuni, lakini kimazingira bado uko ugenini. Imekupa wakati mgumu kwenye maandalizi ya kikosi chako kama timu mwenyeji kwenye mchezo wa kesho?
Naweza sema kama kwa kisasa mpira hauna nyumbani, hauna. Mimi nawazia kama tumejiandaa vizuri na jana tumefanyia mazoezi kwa Azam Complex pe tutachezea machi. Naona mimi sina hofu yoyote, sina shida, ila tutacheza.
Naitwa Mtatu Mremba, natoka Radio Faraja FM Shinyanga. Mwalimu, ulipata nafasi ya kucheza na Pamba kwenye Bonanza, mechi ambayo kiutaalamu huwezi ukaijaji Vital O kwamba ilitoka sare na Pamba, kwa hiyo kwenda kwa Yanga inawezekana ikawa ni underdog. Nadhani kiufundi wewe unajua ni kitu gani kilijitokeza kwa muda ambao umekuwa hapa Tanzania, kaa Mwanza kucheza na Pamba, umekuja Dar es Salaam, umekaa karibu wiki. Ukiangalia kiufundi na kimazingira, unafikiri kuna kitu gani ambacho umeona kwako inawezekana ikawa ni kikwazo kuelekea mchezo wa kesho, ama ni faida gani uliyoipata kiufundi na kimazingira kwa muda wote uliokaa umekaa hapa Tanzania?
Mechi hazifananagi. Mechi kwa gisi najiandaa kwa mechi ya Pamba, sio ndio gisi nitajiandaa kwa mechi ya Yanga. Mechi ya Pamba kuna gisi napasha ipanga na mechi ya Yanga naipanga vyake. Sasa nishafaa wiki hapa, niliona machi ya Simba, niliona machi ya Azam tutacheza na Yanga. Tumejipanga vizuri, mimi nawazia kama tutakuwa tunaendeka vizuri zaidi.
Umesema vizuri kwamba umewaona Yanga, umewaona Simba, umewaona Azam. Labda ukiwatazama Young Africans ambao ndio wapinzani wako kwa mchezo wa kesho, unafikiri kiufundi maeneo gani ambayo unaona kwamba wako bora zaidi? Kwa hiyo wewe unakwenda kuhakikisha kwamba unadhibiti yale maeneo ili ufanye vizuri, na maeneo gani ambayo unaona pengine wanaweza wakawa na uzoefu kwa faida kwako kuweza kuibuka na ushindi?
Hiyo nawazia kifundi siwezi ongelea hapa. Na siwezi ongelea hapa, hiyo ni mimi ndio najua na wachezaji wangu wenye tulishapanga. Na niko sure kama sisi tuliona gisi walicheza machi ya Azam na machi ya Simba, tulishawasoma, tunajua mbinu zetu tutatumia.
Kuna
Labda
Kocha, unafahamu ubora wa Yanga hivi sasa katika miaka hivi mitatu mfululizo umefanya vizuri sana hasa kwenye michuano ya klabu bingwa na shirikisho.
Pandisha sauti.
Klabu ya Yanga umefahamu ubora wake sana katika miaka mitatu mfululizo na baada ya kufika kwenye fainali ya shirikisho msimu uliopita. Pengine kwako wewe, tahadhari ambayo unakuja nayo, kitu gani ambacho unaona kwamba klabu ya Yanga imeweza kuwa bora zaidi, na wewe unavyotazama kikosi chako, upinzani utakuwa namna gani hapo kesho kwenye mchezo huu wa hatua ya awali?
Namaliza kumujibia mwenzako hapa, nimwambia siwezi tumia maneno kama kifundi gisi tumepanga sisi, ila Yanga ni timu nzuri, najua kucheza, ishafika fasi sisi wote hapa tunajua kama iko kwingine level, lakini sasa itutie oga, tumeshaona gisi wako wanacheza vizuri, kila mchezaji wa Yanga anajitahidi kucheza kabisa, tunaona kama wako na experience, lakini na sisi njoo wakati wa kujipima vizuri penye tunafikia.
Mchezo huu unaochukulia kiwepesi au kiugumu kwa aina gani?
Hakuna mchezo mwepesi katika ya mechi yoyote. Kila mechi inakuwa ni ngumu.
Kocha, rekodi za Young Africa season iliyopita kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia mwanzo wao kwenye huu msimu wakiwa Dar es Salaam zimekufanya pengine ukabadilika zaidi kimbinu tofauti na ulivyomaliza msimu.
Tukisema mwaka jana na sisi tuliwahi kufika pale walifika, tuliwahi pa kucheza Champions League, ni miaka inaisha, lakini nawazia kama na sisi tuko tunarudia hivi. Sasa hivi ndio tunataka tuwaoneshe kama tumerudi. Ya kimbinu tutawaonesha kama tizami ya mwaka jana tuko kwa kisasa.
Kiufundi pengine eneo lipi ambalo unaamini Yanga wako bora zaidi na eneo lipi ambalo unaamini Yanga wanaweza kuwa dhaifu zaidi?
Sisi pandisha kidogo.
Kiufundi kama kocha, unaamini eneo lipi ambalo Yanga wako bora zaidi na eneo lipi ambapo pengine wanaweza kuwa wako dhaifu zaidi kwa jicho la kiufundi ambalo wengi hawalitazama?
Wako bora fasi yote sa naona kifundi wako bora tu, timu yote iko vizuri.
Kule
Mimi naitwa Lunyamadizo William, kwa muda na nguvu naomba niite Dizo kutoka Global TV. Swali langu kwenye kikosi chako ni wachezaji wapi ambao watakosekana na kwa sababu zipi kuelekea mchezo dhidi ya Yanga, na hesabu kubwa zikoje kiujumla
Wachezaji wa Yanga
kwa kwenye timu yako wewe? Ya, ni wachezaji wangapi ambao watakosekana kuelekea mchezo wa kesho?
wanakosekana?
Yaani wachezaji ambao labda ni majeruhi au wanaumwa.
Wote wako vizuri, wote wako vizuri. Wote wako vizuri, tumeenda, wote wako vizuri, hakuna hata mwenye anaumwa.
mwanadada hapa,
Naitwa Memorasia kutoka M15 TV. Swali langu kwa mwalimu, morali ikoje kwa wachezaji wako kuelekea kwenye mchezo wa kesho na wanauzungumziaje?
Morali iko juu sana juu. Tukitizama Yanga fasi nafika na sisi morali iko juu sana. Wanataka, sijui wanasemaje, wanakania, yani wanataka kucheza machi, wanaitaka mechi sana.
Wachezaji wanaitaka mechi.
Na wanataka wacheze na wajioneshe, waoneshe fasi wanafika na wenyewe.
nadhani msemaji, hata msemaji anataka azungumze kidogo.
Ongea mchezaji. Sasa ungebadilisha.